Ya kivyangu mimi kabisa nasikia niko kilo, nasikia furaha kuwa ndani ya nyumba ya Baba. Amen. Ya, tunataka kwenda kuanza ibada yetu. Acha sisi sote tusimame, tuwe wima, na kila mmoja aende kusalimia jirani yake, amwambie karibu ndani ya nyumba ya Baba. Amen. Haleluya. Karibu ndani ya nyumba ya Baba. Karibu. Amen, amen. Ya, tunaenda kufungua kwa maombi. Acha kila mmoja aende kumshukuru Mungu. Kulala na kuamka sio kwa ujanja wetu, bali ni neema tu ya Baba. Amen. Yaani kuna wengi wamefariki, hatukuwa tunawashinda uzuri, wala hatukuwa tunawashinda akili, wala hatukuwa na maarifa kubwa, ila wamefariki, wamegeuzwa majina. Na kuna wengi wanalishwa kupitia mipira. Sisi sio eti tuna ujasiri mkubwa ajili tunapumua, ajili tumekutanana siku ya leo kanisani. Amene. Twende tumshukuru Mungu kwa ile tu pumzi ya uhai. Mungu anaendelea kutuazima. Pasipokuwa ile pumzi ya uhai, kama sisi sote hatuko kwa muda kama na huyu. Amene. Twende tumshukuru Mungu sisi sote.
Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Mtakatifu, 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 Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika.
Tazama kwa muda kama nao twaja mbele ya uso wako Bwana, tukuhimidi na kuinua na kutukuza kwa sababu unastahili.
Ninaliinua jina lako Mungu, ninasema asante, unatosha na unaenea. Hakika wewe ni Mungu, unatosha na unaenea.
Tunasema asante tena kwa kibali hichi ambacho tuko mbele ya uso wako Bwana.
Haujawahi kubadilika kamwe, hapana.
Tunasema asante kwa kutupa fursa jioni ya leo, ili Bwana tupate kwenda kuliabudu jina lako na kulitukuza.
Baba, ninasema asante kwa ile pumzi ya uhai Mungu. Umenilinda, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu yote Mungu. Ndio maana nina kila sababu ya kusema asante.
Upewe sifa, uhimidiwe, uinuliwe Baba na unastahili.
Umelinda kanisa lote Mungu, umelinda watoto wako Yesu. Ndio maana ninaliinua jina lako, ninasema tu asante. Unatosha na unaenea, haujawahi badilika kamwe. Baba, nina kila sababu ya kusema asante. Kuna wengi walikuwa wanatarajia kufika kanisani, wala kuna wengi walikuwa wanatarajia kufika tariki ya leo, ila haikuwezekana Mungu. Baba, mimi nimekupa nini? Sikukupa fedha wala dhahabu, ila ninasema tu asante. Unatosha na unaenea. Nina kila sababu ya kusema asante. Oh, asante wa milele. Oh, asante Jehova.
Unastahili kimbilio.
Asante Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika.
Asante Mungu wa kuitwa na kuitika.
Nina kila sababu ya kusema asante.
Tunakutukuza na kuabudu kwa jina la Yesu Kristo.
Unaenea Bwana, unaenea kimbilio. Amen. Tunafika muda mzuri wa kwenda kuomba msamaha. Tunamwalika Baba Gilbert aende kutupatia kawimbo kadogo tu ka msamaha. Karibu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa, imba damu, damu ya Yesu Masia, oh, imba Baba, oh, damu ya Yesu, safisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yasafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, imba damu, Damu ya Yesu, oh ya, oh safisha. Oh damu ya Yesu, rafiki, damu ya Yesu, rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, alika damu. Rafiki, rafiki yangu leo alika. Oh, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Rafiki, damu ya Yesu. Oh, rafiki, rafiki, damu. Oh, rafiki, rafiki, alika damu. Le sang de Jésus, mon ami, le sang de Jésus, oh, le sang de Jésus, mon ami, le sang de Jésus, oh, mon ami, évoque le sang, oh, mon ami, oh, mon ami, évoque le sang. Oh, makila ma Yesu, moninga makila ma Yesu, makila ma Yahweh, moninga makila ma Yesu, oh moninga belela, moninga, oh moninga belela. Oh, damu ya Yesu, oh, inasafisha. Oh, rafiki, damu ya Yesu, oh, rafiki, alika damu. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Baba, tuko mbele zako mara tena Mungu.
Tazama damu yako inenayo mema, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Tunaenda kushuka chini ya nyayo za miguu yako Bwana. Acha uende tusamee makosa na dhambi Mungu. Baba, tunanyenyekea chini ya nyayo za miguu yako.
Kimbilio ndio kwa muda kama nao Bwana, ninakwenda kuialika Bwana initakase na kuniosha na kunisafisha popote pale Bwana ambapo nimekutenda dhambi, popote pale Bwana ambapo nimekukosea.
Baba, tunanyenyekea chini ya msalaba. Hatustahili mbele zako Mungu. Sisi ni wenye dhambi, hakika hatustahili mbele zako. Baba, umesema maombi ya wenye dhambi ni kama kelele mbele zako. Baba, mchana wa leo Yesu,
Kimbilio kama jinsi maandiko matakatifu yasemavyo, ya kwamba na mtakatifu aendelee kutenda haki Bwana.
usije kataa kukubali maombi yetu.
Naja mbele ya uso wako Bwana, nikiomba unisafishe, nikiomba unioshe, nikiomba unitakase Bwana.
Baba, nahitaji maombi yetu yakuwe manukato mbele zako. Nahitaji maombi yetu yakubaliwe na wewe mchana wa leo Mungu.
Takasa familia yangu, takasa kanisa nzima yote, takasa mama, baba, watoto walio mahali hapa.
Baba, safisha watoto wangu, naomba unisafishe, safisha familia yangu yote Mungu iliyoko hapa na karibu.
Sote Bwana tulio mahali hapa Bwana, tutakaswe na kuoshwa kwa damu yako kimbilio.
Baba, nahitaji unioshe.
Tusafishwe kwa damu yako Bwana.
Baba, nahitaji nikubali.
Safisha kimbilio, ili ibada yetu ya siku ya leo ipate kibali mbele za uso wako Bwana.
Baba, nahitaji kukubaliwa na wewe. Baba, nahitaji uonekane ndani ya kanisa lote.
Onekana Mungu wa kwetu anapoitika kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye na Bwana Mwokozi.
Same kanisa lote Baba. Asante wa milele, unatosha na unaenea. Amen.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha Roho Mtakatifu. Kwa kweli Mkristo mwenye hana Roho Mtakatifu ni kama ile gari. Unaona gari kama gari haina mafuta, inakuwa inafika fasi inakwama, inakuwa yani kusema swate inajiblock. Kuna mtu anakuja kusukuma tu hivi. Sasa hatungekuwa Wakristo wa kusukumwa, bali tukuwe Wakristo wa kukamilika. Amen. Ndio maana tunaenda kuomba maombi ya kukaribisha Roho Mtakatifu. Kila mtu afungue kinywa chake aende kumwambia Mungu, Mungu nahitaji Roho wako aniongoze. Kwani ukiongozewa na Roho Mtakatifu hautashindwa, utakuwa tu kila siku unashimama kama jeshi. Amen. Kila mmoja aende kukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu kwa korasi kidogo ya kwenda kukaribisha Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
Roho shuka tena,
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho
Asante Yesu. Saidie Mungu, saidie Mungu. Saidie Roho Mtakatifu. Tuko na Roho yako Bwana.
Roho wa Bwana, Roho shuka kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, Roho shuka, Roho shuka kama siku ya Pentekoste, Roho shuka, utukaribie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Amen. Amen. Amen.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Haleluya. Tukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Amen. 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 Tukaribie Baba, tunakuomba.
Baba, Baba, utukaribie Baba, tunakuomba Baba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba
Amen, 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 amen. Chezea Yesu wako, cheza, cheza, cheza.
Baba. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Amen. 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 Cheza, cheza. Ambiance ya Yesu. Chezea Yesu wako. Amen. Amen. Amen, amen. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante mara tena Bwana.
Baba Mungu wa kuitwa kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunalisante jina lako Yahweh kwa muda huu Bwana ambao tuko mbele ya uso wako Bwana.
Baba, tunahitaji utupe roho wako ili tupate kutembea sawa sawa.
Tazama Bwana, maandiko matakatifu yanasema waongozao na Roho wako na ndio wana wako, na ndio maana kwa muda kama nao Bwana, naenda kuomba ushushe Roho wako Bwana, ili Roho wako atutawale, ili Roho wako atuonekanie, ili Roho wako Bwana hatende kazi mahali hapa.
Baba, pasipokuwa na roho wako hakika hatutaweza Bwana, lakini roho wako akituongoza tutaendelea kusimama katika neno lako. Baba, tunahitaji utuonekanie. Baba, onekania watoto wako. Yesu, onekania kanisa lote.
Shuka ndani yangu, shuka ndani ya watoto wako Bwana, tusingelikaukiwa bali mafuta yako ya Roho Mtakatifu yajae kila mahali ndani ya mwili wetu Bwana, ili yaonekane kutembea nasi, ili yaonekane kutuongoza, ili yaonekane kutuonekania, uonekane kuwa yote katika yote, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Baba, shusha roho wako apate kutuongoza. Hakika roho wako anapotuongoza tutaweza kushinda mavuguvugu. Baba, tunahitaji utuongoze zaidi Baba. Tunahitaji utuongoze zaidi kimbilio. Tunahitaji utuongoze zaidi Mungu wa milele. Tena tena mara tena, mfalme wa amani. Baba, tunaomba mara tena kwako.
Asante Bwana kwa sababu utakwenda kutamalaki pamoja nasi, utakwenda kuketi nasi, na Roho wako atakwenda kujitukuza katika ibada ya siku ya leo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Hakika unatosha na unaenea. Hakika unatosha na unaenea. Tunasema asante Baba. Tunasema asante wa milele. Tunasema asante kimbilio. Amen, amen.
Amen.
Inafika muda mzuri tuikae kanisa, tuikae. Amen.
Amen.
Inafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha wageni wetu. Naona kabisa hatuna mgeni siku ya leo. Tuko watoto wa nyumbani, twende tujipigie makofi. Amen, amen, amen. Ya, inakuwa muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda. Anayekuwa na ushuhuda, karibu, karibu uende ushuhudie yale ambayo Mungu amekutendea katika hii wiki nzima. Karibu, unaposikia mbele, unapomsikia Mungu haya, na yeye kesho atakusikia haya. Amen. Karibuni, karibuni tumpatishe shetani haya. Karibu. Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri kupitia
Safari yangu bila wewe mimi sitaweza, kwani dunia hii imejaa shida. Bila wewe mimi nitashindwa. Uniwezeshe Bwana kwa safari yangu, bila wewe mimi sitaweza, kwani dunia hii imejaa shida. Bila wewe mimi Bwana wetu Yesu, tushike mkono, pasipo wewe Yesu sisi hatutaweza. Safari ya mbinguni imejaa shida, twalia Bwana Yesu utuwezeshe, pasipo wewe Yesu tutashindwa. Bwana wetu Yesu, tushike mkono, pasipo wewe Yesu sisi hatutaweza. Safari ya mbinguni imejaa shida, twalia Bwana Yesu utuwezeshe, pasipo wewe Yesu tutashindwa. Sisi wanakwaya twaja mbele yako kwa kuomba ututazame, usipotutazama katika dunia hii, Bwana wetu sisi tutashindwa. Sisi wanakwaya twaja mbele yako kwa kuomba ututazame, usipotutazama katika dunia hii, Bwana wetu sisi tutashindwa. Bwana wetu Yesu, tushike mkono, pasipo wewe Yesu sisi hatutaweza. Safari ya mbinguni imejaa shida, twalia Bwana Yesu utuwezeshe, pasipo wewe Yesu tutashindwa. Bwana wetu Yesu, tushike mkono, pasipo wewe Yesu sisi hatutaweza. Safari ya mbinguni imejaa shida, twalia Bwana Yesu utuwezeshe, pasipo wewe Yesu tutashindwa.
Tusimame. Haleluya. Toa kwanza mikono kwa mfuko, shusha mikono chini kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Pepea, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea, pepea. Haleluya. Salela Nzambe, kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambakata. Kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambakata. Osalela Nzambe, kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya Wa Bwana, ewe mwanadamu, simama imara. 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 Haleluya. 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 Tuko wasoda. Uko msoda. Tuko wasoda. Uko msoda. Roho wa Bwana shuka. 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 Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite. Tumuite, tumuite.
Haleluya, haleluya. Asante Yesu.
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu, tukifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. Matendo yako
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni,
yapita fahamu yetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. O matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Oh Yesu, asante Bwana, matendo yako yanapita fahamu, hawezi kuvihalise Bwana, yanatosha na yanaenea kuliko kila kitu. Oh haleluya! Hakika nikifikiri jinsi unanilinda Bwana, naona ni muujiza Yesu. Asante Papa, asante Yesu, asante jemadari.
Matendo yako
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu yetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima
naona naona Baba, naona lazima,
naona ni lazima,
naona Yawe, naona lazima,
naona ni lazima,
naona Baba, naona lazima,
naona ni lazima,
naona Baba, naona lazima.
naona ni lazima nikusifu.
Ulipasua njia ya bahari ya Shamu, uumbaji wa dunia na vijaza. Ulipasua njia bahari ya Lazima. Naona Baba, naona lazima. Siku ya leo twaona lazima. Twaona Baba, twaona lazima. Twaona leo, twaona lazima. Yahweh, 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 Kolonanga yozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolonanga yozali Nzambe. Oh, Yahweh, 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 Kolonanga yozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolonanga yozali Nzambe. Mama, Kolo Yesu kumama Yahweh Papa. Kolo Yesu kumama Yahweh, oh kumama. Kolo Yesu kumama Yahweh Masia. Kolo Yesu kumama, oh Kolo Yesu eh. Kolo Yesu eh. Oh Kolo Yesu eh. Oh Kolo Yesu eh. Oh Kolo Yesu eh. Oh Kolo Yesu eh. Fungua kinywa chako muabudu Mungu. Fungua kinywa chako litukuze jina lake. Umutukuze, umusifu kwa sababu anastahili. Umusifu kwa sababu ya pumzi ya uhai. Umusifu kwa jinsi alivyo. Oh, haleluya, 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 haleluya. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili kimbilio. Baba, naliabudu jina lako na kulitukuza. Baba, ninakusifu na kukuinua kwa sababu hakuna aliye kama na wewe Bwana. Unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili mahabudu. Tunakuabudu jioni ya leo, tunalitukuza jina lako kwa sababu ni wewe yule jana, leo, hata milele. Utabakia kuwa Mungu katika maisha yangu, utabakia kuwa Mungu katika familia yangu, utabakia kuwa Mungu katika kanisa lako Bwana, utabakia kuwa Mungu ndani ya watoto wako. Na ndio maana jioni ya leo tumeacha kila kitu cha kwetu Bwana na kukusanyika mahali hapa ili tukuabudu na kukuinua, ili tukutukuze na kukusifu, ili tulitukuze jina lako, ili tulihimidi jina lako, ili tuliinue jina lako, ili tulisifu jina lako. Ndio maana nasema pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea uwezo, pokea mamlaka. Utukufu wote ukurudilie Bwana, utukufu wote ukurudilie kimbilio. Ninakuhimidi na kuinua na kutukuza na kusifu kwa sababu unastahili. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Makofi, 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 makofi. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Karibu yule ambaye ameteuliwa kutulisha siku ya leo. Karibuni na Mungu akutumie zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunashukuru Mungu ambaye ametufikisha kwa siku hii ya leo.
Kwa hiyo tunasema karibu nyote ambao Mungu amewajalia neema na baraka ya kuwepo katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bila kukawia kwa ajili ya muda wetu umekwisha kusonga mbele, tutakawia, tutakwenda kusoma neno la Mungu katika Biblia Takatifu. Neno letu ambalo tutakwenda kuliangalia kwa siku ya leo linakuwa katika Mwanzo sura 1 na mstari wake wa 26. Tutasoma huo mstari mmoja tu.
Leo tunasoma Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen, amen.
Neno letu linasema kwa ajili Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi gani? Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi gani? Ikiwa tumeumbwa na Mungu, tumeumbwa na Mungu kwa kusudi gani?
Amen.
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 Tukiangalia Mungu alikuwa na kusudi nzuri kwa ajili yetu si wanadamu. Mungu alikuwa na kusudi au ana kusudi nzuri kwa ajili yetu sisi wanadamu. Tuliona hapa mwanzo alimuumba Adamu na Eva, na hawa walikuwa watu wa kwanza ambao Mungu aliwaumba. Alimuumba mwanaume na akamweka katika shamba la Edeni. Na baada ya kumuumba mwanadamu mwanaume akawa yuko pale, na ikaonekana kwamba Adamu aliishi mwenyewe bila mtu mwingine ambaye anaweza akamsemesha pembeni. Na Adamu akawa katika ile shamba anaangalia kila kitu, lakini Mungu akaona kwamba si vema yule mwanaume akae peke yake. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na akamfanzia mwingine mtu, akamfanzia mwingine mtu. Tutaenda haraka sana. Kwa nini mwanamke anaitwa mwanamke? Kwa nini mwanamke wanamuita ni mwanamke? Sijui kama unaweza kutoa jibu ikiwa uko pale. Kwa nini huyu mwanamke anaitwa ni mwanamke? Mwanamke ni msaidizi. Lakini hii jina, kwa nini mwanamke anaitwa ni mwanamke? Kwa sababu ametoka katika ubavu wa mwanaume. Mungu asifiwe sana. Ndio maana anaitwa mwanamke. Alitoka muubavu. Ukiangalia mwanaume, kuna mbavu moja ya mwanaume hazienei. Kuna ngambo moja mbavu ziko nyingi na ingine iko kidogo. Ile iko kidogo ndio kwenye mwanamke alitoka. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Aseme ikiwa vile makabila ni vyenu. Lakini kwa Mungu hakuna kabila. Mungu asifiwe sana. Hakuna kabila.
Najua wewe mbavu yako ilikuwa mbabembe.
Tumetoka katika mbavu ya mwanaume, ndio maana anaitwa ni mwanamke. Na Mungu alimuumba huyu Adamu na mwanamke akatoka katika mbavu ya mwanaume na akamuumba mwanamke. Na kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa kwamba mwanadamu aishi maisha ya raha ambayo sio na tabu, aishi milele bila shida yoyote. Mungu asifiwe sana. Ndiyo ilikuwa kusudi ya Mungu kwamba mwanadamu aishi na raha. Maneno yako mengi lakini hatutayasoma kwa sababu muda wetu umeshakukimbia. Mwanadamu aishi na raha bila shida yoyote. Ndipo hapa tumesoma kwamba Mungu akamweka katika shamba la Edeni kwamba alime ardhi alitunze. Alime ardhi alitunze. Akae mule ndani aishi bila shida yoyote. Na Mungu alikuwa na kusudi kwamba tuzae watoto, aseme tuijaze dunia yote. Tuijaze dunia na tuishi katika dunia kama vile paradiso. Ndiyo ilikuwa kusudi ya Mungu. Tuzae watoto, tuijaze nchi. Maana alisema aseme enendeni mukaijaze nchi.
Amene.
Na Mungu alikuwa na kusudi la kutawala wanyama, ndege, samaki, kila kitu vyote, chochote kile. Mwanadamu atawale kila kitu chochote kile. Ndilo ilikuwa kusudi la Mungu. Tutawale kila kitu. Kila kitu. Tutawale. Na lingine kusudi la Mungu kwamba tumuabudu na tumsifu. Tumuabudu Mungu siku zote na tumsifu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Isaya 43 na mstari wake wa 21 na ukiangalia Petro wa kwanza 2 mstari wake wa 9, utaona kwamba tuna kazi, tuna kusudi ya Mungu kwamba tumsifu, tumwabudu Mungu wetu. Ya, haleluya.
Amen.
Aseme tukirudia nyuma, aseme Mungu akaona kwamba si vema huyu mtu awe peke yake. Maana tukisoma Mwanzo 2:18 utaona kwamba Mungu akasema si vema huyu mtu, huyu mwanaume aishi peke yake, aseme nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Mungu asifiwe sana. Aseme nitamfanyizia msaidizi. Kama vile mmesema kwamba mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Ikiwa sawa wewe mwanamke hautasaidia mume wako, unaenda kinyume na neno la Mungu. Sababu Mungu alisema mwanamke yuko msaidizi. Ni kama vile mwanaume ana mizigo mingi, anapata sasa ule wa kumsaidia kidogo, amwambie kweli nikusaidie kwanza hapa. Ndio kazi ya mwanamke, kumsaidia. Ndipo pale naona mwanamke anakimbia, anaenda chukua watoto kwa masomo.
Amen, amen.
Mungu asifiwe sana. Anamsaidia mwanaume. Anamsaidia.
Amen.
Anasukuma mabonge vangu.
Ah.
Ndio kazi ya mwanamke. Lakini tukiangalia hapa inakuwa kama vile ni contrary. Mwanaume anakuwa anafanya vitu vya mingi kuliko mwanamke.
Hiyo ndio shida, balishanje Biblia.
Walishanje kabisa. Unakutana hapa mwanamke ndio anaanza anatembea, mwanaume ndio anasukuma vanga.
Tena kusino.
Ni mzuri na kushingo.
Mapenzi ile baba.
Balitia mapenzi
Lakini mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
Sema yote.
Yeah. Lakini sio vibaya, ni lazima kusaidiana.
Sema yote Biblia.
Kuna lingine neno ambalo linasema kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba aseme mwanamke ataacha baba yake na mama yake, lakini sio vile. Ni mwanaume ndio ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake.
Njoo ataacha.
Ukisoma Mwanzo 2:24. Soma kwanza pale tuone kama ni vile. Tusiseme vya bongo.
Mwanzo 2:24 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, kwa hiyo
24. Sikia.
mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Mmoja.
Amina. Ni mwanaume ndio ataacha. Janvier atatuacha na ambatana na mke wake.
Unaenda ishi kwako, unaenda ishi kwako mwanamke. Kwako mwanamke wewe ndio unaenda.
Mwanaume ndio atatoka na anaacha, anatuacha. Anaacha bazuri, najiendea yangu. Anaambatana na mke wake. Hakuna kumcontrol.
Amen, amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wataambatana na mke wake. Katika haya yote Mungu alikuwa na kusudi nzuri kwetu sisi wanadamu, lakini Ibilisi akaja akamdanganya huyu mwanamke ambaye wanakuwa mule katika shamba la Edeni.
Amen.
Ibilisi akamkutana mwanamke akamwambia, mwanamke, haya yote ambao mmepewa ni vya bongo. Tukisoma, tukiangalia huku mwanzo mwanzo, wakati Adamu alikuwa katika bustani au shamba la Edeni, ni Mungu ndiye alimpatia zile masharti kwamba usiguse hii tunda au hiyo muti wa kujua mema na mabaya, na siku mtagusa ase mtakufa. Mungu alimwambia, ilikuwa ni mwanaume, mwanamke alikuwa hajaja pale, hajawa, hajaumbwa. Adamu akaishi na ile ambayo Mungu alimwambia.
Imani.
Akaishi na ile, akazingatia sana. Mungu ananiambia kwamba nisifanye haya. Ilikuwa ni mapatano ya Mungu na Adamu tu.
Adam. Amen.
Lakini wakati mwanamke alikuja, akakuja kuvunja ile agano.
Shida ndio kwa tena.
Akakuja kuvunja ile agano ambayo Mungu alifanya na mwanaume. Sababu shetani aliona kwamba akipitia mwanaume hata muweza. Ndio maana Biblia inasema sasa mwanaume ni kichwa ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Amen.
Mwanaume iko kama vile Yesu Kristo na mwanamke kama vile kanisa.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio shetani akakuja akamkutana mwanamke akamwambia, habari gani? Mzuri. Sasa kwa nini hamgusi kwa hii tunda au kwa huu mti? Akasema Mungu alitukataza. Baada ya Adamu mwanaume kumwambia sasa bibi yake, akasema Mungu alitukataza tusikule kwa hii nani. Akamwambia alitukataza, ase siku tutakula, ase tutakufa. Sasa akamwambia walibadanganya, ase walibadanganya. Aseme alibadanganya. Alijua kwamba ase siku mtakula, ase mtageuka akili, mtakuwa kama vile yeye. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Nasikia akili ya shetani. Akakontredire. Siku mtakula mtakufa. Akamwambia bado aliwadanganya, hamtakufa bado. Ase mtakuwa kama vile yeye. Na iko shida. Mara moja pahali ya ule mwanamke kumbebea mwanaume kumwambia nilikutana na mtu fulani anambia sisi tukule. Hakufanya vile. Hakufanya vile. Lakini akamwambia tu Adamu tu ase tukule. Mwanamke aliambia mwanaume sisi tukule. Aseme siku tutakula, ase tutafumbuliwa macho, tutakuwa na akili kama vile ya Mungu. Iko shida kukwepa jambo la mwanamke, iko shida. Kama mko katika ile mapenzi, akikwambia kitu hauwezi kukataa. Kama mko katika mapenzi hauwezi kukataa. Hapa kwenye tuko hatukatali. Vyovyote mnatuambia tuko ndio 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 ndio.
Sema yote tuko
Tuko ndio ndio. Ukikataa uko na shida. Hakuna kukatala, kukwepa jambo la mwanamke iko vigumu.
shida.
Iko shida.
Ni kweli kabisa.
Tuko viwerewere mbele yenu.
Hapa Bulaya pasha kwa viwelewele.
Hakuna kukataa. Na wakati walipo kula ile tunda ikaonekana kwamba wamekosa ile agano na ule utukufu wa Mungu ukawatoka mara moja, na ile agano ikavunjika, na lile Mungu ambalo amesema siku mtakula mtakufa.
Hapa Bulaya sitakuwa
Na ndio hivyo tuko tunakufa. Siku mtakula mtakufa. Ndio maana tunakufa. Kama hawangekula ile tunda, kama tunaishi milele, kama hakuna problemu, kama tuko na raha, kula raha duniani hakuna shida.
sana, ndio ilikuwa sana.
Lakini kwa sababu wamekula ile tunda, ndio maana tuko nakufa, tuko nahangaika, tunakimbia, tunaenda Ulaya, tunaenda wapi, tuko mahangaiko. Kwa ile laana ya Mungu alisema, aseme mtakula kwa jasho sasa, mtakufa. Mungu atuhurumie sana. Yo, iko shida. Lakini Yesu amekuja kutukomboa. Yesu kama vile Adamu wa pili akaona kwamba watu wataangamia milele, ndio maana alikuja kutukomboa. Hatutasoma tena kwa sababu muda wetu umesha kukimbia. Mungu atubariki. Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu akubariki mtumishi, pate kulisikia na kulitembelea. Amen kanisa.
Amen, amen, amen.
Tunamaliza, naweza tunamaliza. Kuna matangazo?
Amen, amen.
Aha, sadaka, mwenye aleta sadaka yake kitunga iko hapa. Asirudi na sadaka yake nyumbani. Na nimero ya swishi wazee watatutilia hapo kibambazi, lakini siyaona. Ya, na nimero ya swishi iko pale. Msisemisemi asi tulisahau kutosha pesa, swishi ile pale. Inabidi kuibandika kibambazi kila mtu aione. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa, toa. Oh, toa mtoto wako, toa na mume wako, toa na mke wako, toa, toa, toa. Toa, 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 toa. Oh, toa mali yako, toa ujana wako, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa. Toa, toa, oh, toa. Amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana. Sijui kama kuna matangazo. Anayeandaliwa kwa matangazo, karibu ututolee matangazo na utufungie ibada. Karibu.
Amen.
Iko humu ndio. Na wengine wameswishi.
Amen.
Ya, havionekani kwa macho, ndio maana tunataka kufanya. Kwa hiyo tunakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kuombea sadaka hii. Bariki sadaka hii Bwana Yesu ambayo mtakatifu wako umekutolea. Uzidishe Mungu, wazidishie neema na baraka mahali ambapo wametoa, wengi wameswishi. Na huyu mjakazi wako amekutolea shukrani hii. Mubariki Bwana Yesu, wale wote ambao wametoa wabariki kwa neema yako. Katika makazi ambayo unaifanya Mungu wabariki na kuwazidishia neema na baraka. Na wale wote ambao wakupata wajalie neema wapate kupata siku nyingine na wapate kutolea kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tariki 18 ya mwezi wa pili tutakuwa na mgeni hapa ambaye atatoka Uingereza, na tunawaalika Wakristo wote kushiriki ili kwamba sisi sote tusikie ni nini ambayo Mungu Amempatia kwa ajili yetu.
Amen.
Tutaalikana, kila mmoja wetu ataalika mwenzake kusema kwamba tukuje tumsikie mtumishi wa Mungu nini atatuambia hiyo siku tariki 18 ya mwezi wa pili, na ndivyo itakavyokuwa. Na kama kuna kuwa yule ambaye hajabatizwa na anahitaji kubatizwa, ataona watumishi wa Mungu na kisha tunaandaa mpango wa kumbatiza, itakuwa ni vizuri. Na vile vile tuendelee kuamshana wale ambao wamesha kulala, tuwaamshe na kuambia kwamba siku zinaendelea, siku zinakwisha, na tukomboe wakati, maana Yesu yuko karibu kuja. Ile itakuwa yenye kupendeza. Asante sana, sijui kama kuna kuwa mengine, na tunamaliza kwa siku ya leo. Karibu kwa msimamizi. Tusimame na tuombe Mungu kwa ajili ya kuondoka. Mungu Baba yetu, tunashukuru kwa muda huu ambao umetujalia kuwepo katika nyumba yako Bwana. Asante, asante kwa neno lako, asante kwa mafuta ambayo umetupakaa kwa jioni ya leo Bwana. Ubariki maneno yako yawe katika maisha yetu, yatusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu wetu, jalia wale wote ambao hawakufika kwa siku ya leo, labda wako wagonjwa, Mungu waguse, wasaidie. Labda wako wadhaifu kiroho, Mungu waamshe. Kwa jina la Yesu tusaidie ili kwamba tupate kukomboa wakati, maana siku ambazo tunakuwa nazo ni siku za hatari, siku za mwisho. Utusaidie ili kwamba wakati tutakapokuja Bwana tukutane tuko tayari. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu tawanyike nasi sote. Amen.
Amen.